Bado niko maeneo haya tulikuwa tunaangalia, lakini nakumbuka kwamba katika eneo fulani hapa palikuwa na gereji, na hii gereji kulikuwa na baadhi ya magari sio ya zamani sana, ila kuna mengine yalikuwa yanatengenezwa na mengine yako kuukuu. Eti mshikaji, hapa palikuwa na gereji, si ndio?
Eh, kulikuwa na gereji hapo, kulikuwa wanatengeneza magari. Ila ndio hivyo kama ilipotokea maafa yaliyotokea hapa, gari tano zimetembea na maji.
Kwa hiyo gari zile tano zilizokuwepo hapo zote zimetembea na maji,
Zote zimetembea na maji. Gari tatu ni nzima, mbili zinakuwa ni mbovu. Kuna mbili ambazo tatu ambazo zinapakigi hapa kila mara kwa mara, ila mbili ndio mbovu, zilifanywa marekebisho, zote zimeenda na maji.
zimeenda na maji. Na zilikuwa gari gani hizo katika gari ambazo zimechukuliwa?
Kulikuwa na Benzi tatu, Suzuki Swift moja na RAV4 moja.
Na nakumbuka kulikuwa na kigari fulani kidogo kilikuwa maeneo ya mbele hichi, nacho kimebebwa hicho.
Ile moja kuna juma zilikuwa gari sita, moja ndio imebaki ambayo ni BMW.
Ilikuwaje sasa asubuhi ile ambayo wenyewe mlikuwepo hapa, maji yalitokea tokea wapi na ilikuwaje?
Kiuhalisia ukiangalia mvua haijanyesha huku. Mvua imenyesha huko mbali tuseme.
Ehe,
Kwa huku yalikuja kama ndio mvua ambayo inaishia mwishoni.
imenyesha.
Kwa sababu ukilikuwa ukiamka saa 9 usiku ukiangalia juu, ulikuwa unaona miale ya radi kwa mbali sana yani.
Okay. Radi ndio.
Kwa upande huku wa Silver kuelekea kwa huku Badala wanaita.
Ndio.
Ukiwa ukiangalia juu hivi, unaona miale ya radi. Kwa hiyo baadaye akaja kama manyunyu fulani yakaanza kuja maji yakiwa na matakataka mengi. Kwa hiyo kutoka na hapo ndo mvua ikaanguka na kuendelea kunyesha.
Okay, sasa ilikuwa mida ya saa ngapi ambapo eneo hili lilikuwa limejaa maji kabisa?
Kuanzia saa 12:30.
12:30. Nini tahadhari ya watu ambao walikuwepo hapa waliichukua?
Na tahadhari hapa watu kuchukua ni kuzuia magari yasipite, watu wasivuke kutokana na maji yalikuwa ni mengi na watu kurudi nyuma na kusikiliza watu wanachowaambia.
Kwa hiyo maji yalikuwa yanapita kabisa juu ya daraja, si ndio?
Maji yanapita juu ya daraja mpaka unavyoona kama mpaka huku pole kote kote palijaa maji. Ukiona nyumba ile pale mbele ile pale unaona kule ambayo inaona ufuto wa maji upoishia mule, yote ilijaa maji.
Ile nyumba ambayo iko pale pale.
Ile pale katika yote ilijaa maji.
Okay. Kwa hiyo maji ile level inaonekana ya kama tope ile ndio level ya maji yalivyokuwepo.
Ndio maji yalipoishia mule. Ndio maji yalipoishia mule.
Na watu wanakaa pale katika ile nyumba.
Watu wanakaa hapa, namshukuru Mungu wenyewe wamenusurika, hawajapata madhara zaidi madhara walikuwa kama vile unavyoona maafa waliopata yale vitu kuharibika na wengine kuondoka na maji, ni vitu kama hivyo.
Sasa wewe kwa muonekano kwamba mvua ya leo na matokeo yalikuwa yanatokea, ilishawahi kutokea nyakati za nyuma?
Hii isha kutokea mwaka 99 kuelekea 2001 mpaka 2000. Ilitoa El Nino, ila kiuhalisia ukiangalia huu mto jinsi ulivyo kwamba maji yamefuata njia yake.
Ndio.
Yaani njia ya maji ilikuwa ni hii huku ambayo unaiona huku.
Okay, wakati wanajenga daraja.
Yaani ndio ilikuwa ni njia ya maji. Sasa kwenye kutokana na mazingira ya maeneo ya watu jinsi walivyojenga, wakahamisha daraja wakaliweka kulia, badala ya njia ya maji ni kushoto. Kwa hiyo baada ya kujaza huku, maji yakanapita huku, lakini safari ilivyokuja yamefuata njia yake ambayo ina uhalisia kwamba njia ya maji.
Okay, mwingine labda anasikia tunaongea, hajui ili eneo gani, ili daraja gani?
Ile daraja la Silver, njia panda ya Silver, kama unataka kuelekea Bahari Beach au Rungwe, maarufu unajulikana kama Bahari Beach.
Kama Bahari Beach.
Bahari Beach Hotel.
Okay, nilikuwa naongea na jamaa ambaye umesikia nini kilichotokea. Ana jamaa amezungumzia pointi lakini mimi siwezi kuibeba. Anasema exactly njia sahihi ya daraja ilikuwa hivi, lakini kwa sababu kuna makazi ya watu lile daraja likasogezwa hivi. Kwa hiyo maji yalipokuja yamechukua ile njia ya zamani na kuikatiza. Ina maana labda daraja hapa lingekaa njia ile ile, lakini lingekuwa limekata kona hivi, na limechukua. Anakuambia kulikuwa na magari pale ya benzi nini, yote yamebebwa. Lakini kama kawaida watu wa serikali hawapo nyuma, wamekuja wanajaribu kuzuia yale maji yanayochepuka katika mkondo mwingine kama unavyouona hapa, kusudi yapite njia ya darajani ambayo ilivyokuwa kama kawaida. Basi na watu hawakosekani katika maeneo kama haya. Binadamu siku zote, unajua kila mtu anataka kupata ushahidi na kushuhudia nini kinachoendelea. Hayo ndio yaliyojiri katika daraja la Silver, njia ya kwenda Silver Hotel kule, lakini kilichotokea ndio hicho. Anakuambia kulikuwa na hoteli pale, magari kadhaa yamebebwa na maji. Hayo ndio yaliyojiri katika leo tarehe 20 mwezi wa kwanza 2024. Imekuja kivingine na mvua ambayo imepiga sehemu nyingine, lakini maji yamekuja kuchukua takribani maeneo kadhaa ambayo mmesikia, na watu wengi walijenga karibu na mito wamepata. Ukifocus kidogo unakuta kuna nyumba ambazo ziko karibu kabisa na mto, lakini tahadhari ichukuliwe na watu wa serikali kuhakikisha kwamba haya yasitokee tena, na miundombinu iwe best kidogo, iwe bora kuweza kuprotect mengineyo. Shukrani sana.